Kwa hiyo mimi nkishuto. Mimi nkishuto. Hivi ukiniangalia mimi nkishuto.
Eh.
Tena unijue vizuri. Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wewe utanionyesha nini?
We Kishuto, acha kufuatilia ile familia. Ukijaribu nitakuua.
Kwani wewe ni nani? Na umepata ujasiri gani wa kuniongelesha namna hiyo?
Mimi ni wewe na wewe ni mimi, na ukijaribu nitakuchanganya.
Usinitishe. Hamna mtu ambaye anaweza nizuia kwa kile ambacho ninataka kufanya. Na uache kunifuatilia, maana ukiendelea kunifuatilia nitakutoa hivyo vikalio vyako. Maana hapa kwa hichi kijiji hamna paka wala mbwa anaweza nizuia kufanya vitu vyangu. Kwa hiyo achana na mimi na uache kunifuatilia, la sivyo kitakukuta.
Na kuona binti unajisifu sana, endelea kuneng'eneka tu. Uramba.
Hivyo ndivyo navyojidanganya. Mimi ndio Neema, bingwa mabingwa, hakuna anaweza nizuia. Achana na mimi. Ujumbe umefika.
Sawa, tutaonyeshana.
Sasa hizi
Nzuri.
hapo jana nimeibiwa hapo nyumbani kwangu,
Niambiwa.
na najua una tabia ya wizi wizi.
Ah, niliachaga msee, Yesu ni Bwana. Niliachaga hivyo. Sijaolewa lakini Yesu ni Bwana.
Na hakuna mtu mwingine ambao wajua mashindana naye.
Mimi kuna mtu namdhani. Na huyu mtu mamake alikufa juzi juzi ndio ameanza tabia hizo. Na shangazi yake ni mchawi. Ana tabia hizo za kuyuka yuyuka.
Sasa fanya hivi, mchunguzie vizuri, kwa mkubwa hivi kiasi, mweusi mweusi, alafu utapata zawadi yako.
Kuna shudiani. Haina shida sana.
Nimekumisi sana mama. Mbona umeamua kuondoka mapema ukatuacha? Umetuacha bila msaada wowote. Hatujui tuende wapi wala tumlilie nani. Kwenye hii dunia tumebaki na shangazi, na yeye pia hatupendi, anatunyanyasa sana. Lakini sina budi kukubali, maana anayetoa ni Mungu, naye ndio anayechukua.
Haina haja ya kulia, maana mamako bado hajafa.
Hajafa? Na kama hajafa yuko wapi? Na we ni nani?
Haina haja ya kunijua sasa, muda ukifika utanijua.
Kama mamangu hajakufa yuko wapi? Maana najua ameshakufa na tushamzika.
Kama nilivyokuambia, mamako bado hajafa. Yuko kwa shangazi yako, amewekwa msukule.
Msukule? Kwa hiyo na maana shangazi yangu mchawi? Ngoja niende huko huko atajua mimi ni nani.
Binti tulia. Tuliza kishundu hicho. Utauponza. Ipo njia moja tu ya kumsaidia mamako. Je, upo tayari?
Hata sasa nipo tayari. Niambie ni njia gani?
Ipo njia moja tu na ina masharti mawili. Ukachukua nywele za shangazi yako za utosini.
Mungu wangu.
Na nguo ya ndani aliyovaa akiwa amezaliwa.
Sasa mimi hivyo vitu vyote nitavipata wapi?
Sitaki kujua utavipata wapi. Fanya juu chini ulete hivyo vitu leo leo. Ukipitisha siku utamkosa mamako.
Sawa.
Vipi huko ulikotoka?
Mama, yani mimi nimefanya kila kitu kama vile venye. Yaani sasa huko na
Eh?
Eh, ndio hivyo.
Mwanangu. Yaani hakuna siku yenye umenifurahisha kama leo. Umenifurahisha sana mwanangu.
Lakini mama, mbona tumewafanyia vile? Mbona alikufanya nini?
Mwanangu, usilojua ni usiku wa giza.
Inamaanisha nini?
Wewe hata haina haja ujue kila kitu leo. Wewe pole pole utakuja kujua kila kitu, ndio utajua yule mwanamke ni mbaya.
Mbona alikufanya nini?
Nimekwambia usiwe na haraka mwanangu. Utajua kila kitu.
Sawa basi.
Mimi mwanangu nimepewa mchongo. Huo mchongo ameniambia atakuwa shughuli yule mada. Kuna udogo shangazi yake ni mchawi. Sasa ameingia akaroweka. Ameroweka sijui mfuko ulikuwa beba sijui nini, vitu fulani hivi, vitu vya gari pia mimi ningepata ningevi tunda pia mimi. Lakini nikaambiwa nikimpata mbeba mfuko wa black hivi kama Naivas Naivas. Ameuiba huo huo. Ulikuwa umerundikwa vitu, akasema atakuwa shughuli. Sasa nisaidie pia mimi nitakucheki hata kwa sielewi.
Useme basi kabisa.
Nani hapo katika hilo fungu mimi nitakuchekea hata sielewa.
Sasa hiyo angalia sasa hii biashara
Na sasa hiyo 100% nakupa 10% kama kanisani tu.
au si? Basi hamna neno.
Huyo dogo ukimpata tu hicho kidogo chajifanya kiuni kiuni, afu auni wantulia namba tu.
Au si? Au si? Hamna neno.
Tulia basi. Si mwanangu, niacha nizunguke hapo nyuma kasaidie.
Si. Basi mimi niko.
Sana, wewe tegea hapa nazunguka sasa hivi.
Oya oya oya. Nini? Shwari.
Asema
Vipi mwanangu, mbona mabagi mabagi wenda wapi?
Sasa hii kilichobaki sasa, tungoje wale wakishazika tu kule, alafu yule atakuwa msukule wetu. Atatusaidia.
Lakini mama, mbona tusiwaue na wale wengine?
Mwanangu, wataka kuwaua mpaka wale?
Mimi nasikia rangi wa watu.
Hiyo haina shida mwanangu. Sasa fanya hivi, nenda ukaue yule msichana yule, maanake yule msichana ndio yuko kimbele mbele kama mamake. Sawa mwanangu.
Sawa.
Alafu huyo kijana pia hata naona anaweza kutusaidia saidia kwengine. Alafu ukimaliza kuua yule, unaona yule kijana yule, si unamwona venye yuko we mwenyewe, yule anaweza kutusaidia hata hizi kazi zetu ndogo ndogo hapa, hata kulima kule shambani anaweza kutusaidia tu, ama uonaje?
Sawa.
Hiyo kitu mbona rahisi mwanangu. Mwanangu wewe, nakupenda we mwanangu, nakupenda we, nakupenda wewe. Sawa mwanangu, nakuaminia mimi.
Wendapi na mwanangu, nakwambia mchongo. Sio mchongo wangu vile huo unaufanya. Sasa ona nilikuwa nimeenda mtaa fulani hivi. Nikaona mama fulani ameingiza bidhaa hapo ndani alafu ansleki sleki hivi. Mimi nikaangalia nikaona ni pesa tayari, ikabidi nipite nayo.
Au sio? Sasa mchongo gani? Yaani ndani kuna nini, mazagazaga gani?
Hata usio na haraka. Mimi kitu nitakuonyesha.
Au sio?
Shapata.
Basi nionyeshe nione.
Sasa mimi nakuonyesha hata usio na wasi.
Au sio? Sasa mwanangu, cheki cha kufanya hapa. Mzigo najua nimeupenda mimi.
Umeupenda? Kwani mtoto wa kike nini?
Sasa waleta mambo za kimama tena. Nisha like mzigo. Sasa fanya hivi. Wewe niachie mzigo alafu kesho pitia kesho. Pesa yako na asubuhi yenyewe sawa?
Mimi najua hiyo niachie ni ya wazungu. Mimi siwezi nikakuachia maana mimi najua hiyo ya niachie niachie najua
Mwanangu. Mwanangu, kwani uniamini?
Bora mimi sikuamini, siwezi kama binadamu hata mama mwenyewe kumwamini siwezi.
Angalia.
Usikie?
Mzigo mkubwa uniachie pesa uje uchukue kesho. Sasa hizi siko full sasa hii.
Sasa ngoja nikwambie kesho kwa fuli uje pale kwangu, uje pale getoni ushapa.
Angalia waleta miayusho sasa.
Wewe hujui mchongo. Kumbe una michongo swara.
Angalia. Si.
Nimekuweka.
Wewe na umeenda kambo, umeenda shimo.
Nilikuwa namshika shingo mwenzangu yule.
Au si?
Sasa wasemaje mwanangu?
Sasa mwanangu, ulipoondoka hapa, jamaa amekuja hapa na biashara.
Biashara gani?
Habari za sasa
Nzuri sijui.
Kuna kijana nilikuwa namuulizia na sijamfahamu ni wapi, lakini nasikia shangazi zake hakai mbali na hapa. Alikuja akaniibia begi langu na ni la muhimu sana. Sasa sijui kama mfahamu au kijana.
Sasa vijana kumfahamu kijana na mimi simjui, na ungenitajia jina hapo.
Kama kwenye jina ndo sikugusia sasa, lakini nasikia shangazi zake hakai mbali na hapa.
Hai, yuko na nini huyo kijana?
Alikuja akaniibia. Sasa kuna kijana mmoja na unajua na tabia za wizi, nilipomuuliza akaniambia labda mwenzake ambaye anaishi na shangazi yake, sijui. Kijana mmoja hata sijui, lakini nilikuuliza huyu ambapo kwa najua mimi ana tabia wizi, lakini sasa mwingine mimi sijui.
Kusema ukweli mimi simjui huyo kijana.
Pengine ulizie ulizie huko kwengine, lakini mimi simjui. Kwa hiyo
Biashara fulani na mauzo kinoma.
Mauzo yani fafanulie straight to the point.
Yaani ukiuza hiyo biashara yani wacha na umaskini.
Yaani huyo dogo alikuwa yakaaje huyo jamaa, yani alikuwa mbeba yani
Yaani jamaa mwenye eleweke eleweke, alafu amedunga kepa juu, alafu jibagi.
Jibagi la kwanza niende mkoba ule wa mama au Huo mfuko ulikuwa kaje?
Handbag yani waelewa. Huo huo. Mfuko. Yaani una maandishi maandishi fulani hivi.
Yaani maandishi hapo.
Sijui Naivas, sijui yani ile alikuwa Mweusi si ndio?
Mweusi. Ah, huyo dogo ameenda napi? Ndio mchongo wenyewe niliokuchapia hapa. Huyo dogo nikampata mimi ah. Jamani kule omena basi. Ah, mchongo ni mambo nitatolewa shudiani lakini utakulezwa 10 sawa. Nitatolewa shudiani.
Ah, basi Ameenda na hivi.
Ameenda napi? Ah.
Ameenda na hivi.
Basi tuichonge hivyo.
Pasta basi mwanangu.
Mtintafu.
Mwanangu, vile vyombo umeviosha pale tayari. Umefanya kila kitu. Unajua mimi nimechoka. Unajua nimetoka kule shambani kulima limia yale mahindi yenye ni madogo. Nimechoka, hata ilikuwa naona ikifika hapo nitakuta umenibandikia maji mwanangu nikaoge.
Sasa mama naye mbona ajichokesha? Waenda lima wakati misukule mingi iko pale ndani.
Mwanangu, si unajua hizi kazi zetu ukikosa kujinyosha nyosha viungo au viungo vya umma.
Hata kama mama, lile shamba ni kubwa, ungewachukua wakakusaidia.
Nilikuwa nimeenda kupalilia palilia mahali padogo tu mwanangu.
Sasa pameisha.
Kunyosha nyosha viungo.
Shamba lote limeisha.
Limesha wapi si unajua.
Basi tutachukua.
Kesho usiku.
Shikamoo. Mambo. Mambo.
Kama mkubwa uje kwenye yako.
So huyu dada hata sijui ameenda wapi. Si mida itakuwa mikono hayuko. Na nikuja na mzigo, hata sijui huu mzigo wenyewe uko na nini hapa ndani. Lakini hata acha niende zangu, niende mshemshe niende kauze.
Shangazi, leo mimi nilikuwa nimekuja kwa sababu kule nyumbani nimeboeka na niko peke yangu. Kwa nimekuja tupige pige story, angalau nikusaidie saidie vijikazi. Na pia naona hujasonga shangazi. Kwa nimekuja leo nikusonge. Ama kusaidie saidie kufua vijinguo.
Umetumwa wewe? Nakuuliza umetumwa? Tangu lini? Umejibeba huko paka huko tu ndio nisaidie kazi, sijui nini. Nisaidie kazi, sijui nini nini, fulie fulie nguo. Funga fungue nguo kwenyu.
Hey, basi shangazi, kwani ninakuja hapa kwa ugomvi ama ninakuja hapa kwa shari? Kwa nimekuja angalau nikusaidie kukusonga, ama kama basi utaki nitolee vijinguo vyako nikufulie.
Nguo zangu mimi hazijanishinda kufua. Umesikia? Hazijanishinda kufua hizo nguo, nitafua mwenyewe. Mimi mwenyewe niko na mikono hii. Unaona imekatika mikono? Imekatika mikono. Sina macho. Kila siku ndo wanifulia. Eh? Kama umekosa kazi ya kufanya wewe, kwenu ukalale.
Basi sawa shangazi, aishi. Acha mimi niondoke.
Nenda huko na sitaki kuona kwa sababu ujinga wako.
Shikamoo.
Ishike mwenyewe hiyo shikamoo yako. Sina haja ya kuishika mimi. Ingekuwa ni nzuri sana. Mbona hukwenda kushika mwenyewe moto, angalia kama utachomeka.
Basi pole kama ni kusalimia vibaya, maanake wajua salamu huwa nzuri. Nilikuwa naulizia kama dadangu Regina afika ama nkuja huku ama umemwona hapa popote.
Kutoka lini Regina akaja huku kwangu? Umetoka huko nguu 2 3 6 7 8 9 10 unakuja kumuulizia Regina hapa. Kila siku anakaa hapo Regina.
Lakini sijaulizia kwa vibaya. Maanake kuuliza si vibaya.
Ni uzuri.
Alafu na wewe huo wizi wako huo na kaona wataka kuchoma.
Basi ndio nitafutie kazi.
Utafutie kazi, wewe mwenyewe huna miguu ya kutafuta, huna macho, huna mikono, huwezi kujitafutia huko. Kazi ni wizi tu wizi. Utachomwa. Heri ukachomwe huko kabisa. Kwanza itakuwa vizuri, kwa umeniharakishia kazi kabisa yani. Jinga sana mtoto. Hujielewi kabisa. Yaani mziele jina, mziele jina.
Nilifeli sekondari kwendaga chuo, ila kufeli penzi lako sina hilo chaguo. Asikia pawa pawa, naishi wa pawa.
Hebu ngoja. Mimi nilikuwa na
Shida gani?
kuna kitu nilikuwa naomba unisaidie.
Gani tu mama, ongea nikusikie, si wajua ndo la mama la mama.
Chenyewe ni hiki. Mimi nilikuwa naomba ukumbuke ile story yangu yenye nilikuelezea.
Ile ambayo ulinielezea kuhusu shangazi yako.
Sasa ndio nilikuwa naomba unisaidie kitu. Mimi kuna mtu alikuja kwetu. Yaani hata sijui alikuja kuja vipi. Lakini alichoniambia ni kwamba mamangu mimi bado hajafa.
Na ulimjua huyo mtu mwenyewe?
Hapana, sikumjua kwa sababu alikuwa amejifunika funika, hata sikumuelewa. Ndio kama hivyo sasa. Nimepewa masharti, nimeambiwa nichukue nywele za utosini za shangazi yangu na nguo aliyozaliwa akavalishwa.
Sasa mimi nakuitia toka kule, kwa nini ulikuwa usimami? Alafu check, wewe mzuri, kila mwanaume atamani kuwa na wewe. Mimi check, sitaki kupeleka huku na huku, mimi nakumind.
Ushamaliza?
Nishamaliza nini na nataka kuendelea. Yaani wewe unataka kuendelea, wewe wasemaje?
Aendelee. Basi endelea, ongea umalize.
Basi na wewe kumbe hata nakuchukulia kawaida, kumbe hata kama wale wengine vishuto. Mimi hata umeniboesha, wewe vibonzo kama vibonzo wengine.
Hapo kwa nguo yenye alizaliwa nayo. Mtihani mgumu lakini rahisi.
Lakini wewe si unanipenda, itabidi ufanye.
Sasa utafanyaje basi mama? Cheki. Mimi nakupromise. Lazima nitakufanyia kila kitu chenye wewe unataka kwa ajili mimi nikupate wewe. Sitaki kuona ukiteseka.
Sawa.
Wewe ndo shaka kwa hilo. Ama vipi? Sijua mimi nakupenda.
Sasa acha mimi niende kule kwa shangazi yangu, niende nikamwangalie.
Sawa. Nenda poa, alafu baadaye mimi nitakuelezea penye kunaenda. Sawa?
Sawa basi, baadaye.
Poa, take care. Do, jamani kupenda. Kupenda kuna gharama sana. Wewe uzambue tu roho ya mamako. Hebu ngoja nichukue wale jamaa sawa. Hello. Oya kutu. Oh mwanangu cheki. Hemu nitokeeni.
Bali.
Kwa hiyo mimi nikishuto. Mimi nikishuto. Hivi ukiniangalia mimi nikishuto. Tena unijua vizuri.
Kwani
Maneno yote yenye unaniambia lakini ukaniita mimi kishuto.
kishuto kama kawaida.
Unijui? Hasa utajua kishuto wangu kuja na wapi.
Sasa wewe utakuwa nani kama sio baadhi ya kishuto?
Kwa hiyo hata jina unkosa kuniuliza, unkuja niita kishuto.
Kwani wewe umesikia nini? Labda hapo umesikia nini?
Wanitukana.
Wewe umesikia nini?
Tena wanijua.
Kwani sikujui wewe ni pisi tu nyeupe kibonzo cha mbali hichi.
Sasa ngoja nikuonyeshe.
Wewe unanionyesha nini?
Hii ndo dawa yao sasa. Manake mtu amwambia hasikii. Hapaka nitawamaliza wote.